Hey bwana, madereva wa matrela, tafadhali, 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 hebu tuhurumieni bwana. Surely una overtake tu mtu kwa barabara, bora wewe upenyeshe kichwa ipite na unarudisha trailer inachukua gari ingine inaitoa kwa barabara. How do you feel kama ni ndugu yako anafanyiwa hivyo bwana? So tumie side mirror uone hii kitrailer kimepita ndio urudi kwa lane yako. Jana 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 jana, it's so sad. Tulipoteza mwenzetu dereva wa tractor bwana. Huyu jamaa wa trailer alikuja tu akamuovertake, by the time tu alipitisha kichwa hivi, akamwachilia hii trailer yote ikachukua tairi ya mbele ya tractor. Hii miguu ya trailer ilichukua tairi ya mbele ya tractor. Hiyo kitu ndio hiyo ikamtoa kwa barabara, ikaenda ikamfinyia tractor yake, ikaenda ikammalizia huko. Just because of the ignorance ya dereva wa trailer bwana. Jaribu kuweni na utu bwana, sisi zote ni mandugu. No? Sasa wewe ukiniua kwa sababu ati labda unaona labda uko na gari kubwa, what does it mean? Sio uungwana, sio uungwana, sio uungwana. Hii issue ya ukiovertake mwenzako, jaribu kwa angalia ni kama umempita ndio urudi kwa lane yako. Na ukiona mbele sio sawa, acha kubahatisha in the name of ningegonga huyu jamaa mwingine. Jipe tu muda, kama mbele haiko sawa, tulia, kuwa mpole bwana. Jana jamaa akapoteza tu maisha kwa njia rahisi tu, dereva wa tractor bwana. Tractor kampuni zenye zinatusaidia huku Western. Jaribu kuwa careful bwana, madereva wa matrela. Ni uchungu sana, ni uchungu. Mtu ako na mpango yake, wewe ndo huyu unakuja unamharibia tu maisha. Not all of you, but kuna wengine. Kuna mtu ako mbele wa pikipiki, wa gari ama wa baiskeli. Uko kwa speed ya over 100. Karibia kwa mtu tu around 3 meters na unapiga, na mnajua hizo honi zenu vile ni mbaya. Jaribu kuweni na utu bwana. Ukiona mtu ako kwa barabara, piga honi kama uko mbali. Hiyo honi inaweza fanya hata mtu achanganyikiwe arudi kwa barabara na umumalize. It's not good. Tafadhali, tafadhalini. So sad tumepoteza mwenzetu kwa barabara just in the name of careless overtaking. Yake imeisha, umemmalizia hivyo. So what next? Watoto wake waendelee kuteseka, sisi wote kutoka hapo kwa barabara kwa sababu ya kutafuta. Watoto wake ndio wanateseka, wanaenda kuteseka, wewe ndio huyo unatoka kwa hii gari utaingia next kwa ingine. Because of your fault. Tafadhali, ajali siko, tunajua siko, lakini jaribu kuwa careful bwana. So sad. Huyo mzee amekuwa mtu mwingine muungwana, mzee hana maneno. Jana tumekuwa na yeye mchana, jioni inapatikana ndio huyu tunapikiwa masimu usiku ati trailer ndio hii imemmaliza. Kuovertake vibaya kwa barabara. Si jaribu tu bwana. Naomba tu, naomba, naomba. Nimeanza na ukali lakini naomba tu bwana. Naomba. Sisi wote ni Wakenya. Sisi wote tunatafuta na hii maisha magumu. Aki ukiniua kwa sababu ati labda uko haraka ama unaona ukiovertake, ukiona mbele haiko sawa, jaribu kanyaga tu brake. Mnajua advantage ya matrela, mnakuwa na mabrakes mzuri. Ama sometimes unakutana na mtu ako na KFH ama KFRR kwa mteremko, ndio nimefunga freno nimekapea namba 3. Wewe ndo huyu unani overtake mbele hakuko sawa, unani overtake na unaingia immediately. Unataka nikanyage nje ya barabara. Nikikanyaga nje ya barabara unajua nini what will happen. Wewe ni dereva, unajua what will happen. So jaribu kuwa careful. Tusiletee wenzetu tu maafa yenye tunajua yenye. Kuna vitu zingine ni kibahati mbaya, kama brake fail ni kibahati mbaya. Lakini surely overtaking bwana. Overtaking na hii issue ya mahorns. Oh, ndo umefikia mtu wa pikipiki ndo huyu unapiga horn kama umemfikia. Huyu mtu yani na uko kwa speed ya over 120. Ni sio madereva wote, lakini kuna wale wachache wenye wako na hii issue tafadhali. Kila mtu ako na haki ya kutumia barabara. Na ukiwa kwa barabara, kuwa tu mwangalifu, kuwa tu mwangalifu especially this season ya December hii. Usifanye familia yangu iteseke tu in the name of wewe kuwa haraka ama kuwa reckless. Tafadhali, tafadhali. So sad, so painful. So chungana, kama una overtake na trailer, jua hii gari yako ni mrefu. Aya, kama mtu ako at fault na ako mbele yako, jinsi unaweza mwalert ajue ako amekosea kwa barabara, sio kupiga. Hizo honi zenu ni mbaya, hizo honi zenu ni mbaya, haki ya Mungu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Hiyo tu ndio ulikuwa nayo tafadhali. Imeniuma kwa sababu nikakuja nikasimama hapa nikaamua wacha at least tujaribu kusaidiana tu, because sisi wote tunatafuta for the sake of our families. Huyu mzee saa hii ameenda, chungu sana, ameenda kwa sababu tu ya carelessness ya dereva mwenzetu.